Ni kukaribishe tena mtazamaji wa Manara TV all the way kutoka maeneo ya Mbezi Beach. Tumeweza kuja kufata kitu kilicho bora zaidi na hususan ni upande kwa wanamichezo na mashabiki wa Young Africans na wale wote wapenda soka. Moja kwa moja tukianza na kile kilichojiri siku ya jana, Young Africans wenyewe wanasema ligi imeanza rasmi jana. Ricardo Momo.
Yes, na ndio inavyotakiwa unapokuwa bingwa mtetezi. Unatakiwa ukirudi usirudi kwa kusuasua, uendeleze pale ulipoishia. Mara nyingi kwa mzee, hebu mbona unasumbua? Mara nyingi unajua, mara nyingi unapotaka kuonesha kwamba umekuja kutetea taji lako, lazima uoneshe kwamba unakuja namna gani. Ndio kama hivi ninavyoona. Na si tu magoli, kitazama Yanga kwamba wametoa salamu nzito kwa vilabu vya Kitanzania, aina yao ya uchezaji, yani style ya wanavyocheza Yanga, kile ambacho Gamondi alichokiandaa kula Avic Town toka mechi ya kwanza kama fuatilia na Kaizer Chiefs, Yanga kuanzia anaingia mpaka anatoka kasi ni ile ile. Wanavyoanza mchezo speed yao inaanza taratibu, naiona mpaka wanavyomaliza wanamaliza katika speed 100, yani 100% speed iko vile vile. Si na Kaizer Chiefs tu, tumeona pia Yanga wanavyocheza na kule Tanga, jinsi ya Azam. Unaweza ukaona wapinzani kama labda hawakusajili au kama wadhaifu, lakini jinsi Yanga anavyocheza wanakufanya uonekane mdhaifu. Nimetazama Azam, nimewasamea Azam kwa sababu mwanzo Azam niliwalaumu sana, lakini nimewasamea Azam.
Yaani umejaribu kuwatetea lakini umeona bora tu wasamehe.
Nimewasamea kwa sababu gani? Kwa jinsi nilivyouona uimara wa Yanga, nilijua anabahatisha mwanzo, lakini nilichokiona na Kaizer Chiefs nimekiona Tanga zaidi na nimekiona jana zaidi. Na si jana, hata mechi ya na wale jamaa wale wa Djibouti wale. Wale sio wabovu wale, lakini kuna wakati unafanya kuonekana kuwa ni mbovu. Pressing yao wanaanzia juu, mpira unapopotea tu naifananisha na style ya Barcelona mwaka 2011. Yaani walikuwa hawana uimara wa defender wala kipa mzuri kwa Valdez. Lakini alikuwa hakuruhusu mpaka kumuona kipa wao. Yaani mpira unapopotea ndipo hapo hapo wanapotafuta mpira wao kurejesha katika imaya yao. Ndicho ambacho kilichokuwa Yanga. Na kile mara nyingi ukikifanyia kazi kile kitu na kikakubali katika timu yako, yaani wewe unaweza kupiga na mtu yote yule, kwa sababu moja ya silaha kubwa katika football ili ufungwe unapofanya mistake, yani madhaifu, ndio mzee wanatumia hiyo kukunyoshea. Sasa ukiwa wewe unapopoteza mpira afu hapo hapo ukaona roho mbaya unataka hapo uchukue, I say ni kitu ambacho ni. Kwa hiyo ukitazama jinsi walivyofanya kwanza mechi za kwanza mpaka jana, wale KMC waweza wakawalaumu pia wakasema kama sio kipa sio, lakini kuna wakati mnalazimishwa kukosea. Sema kuna wakati mnalazimishwa kukosea, ndicho chofanya Yanga. Yaani walikuwa wanalazimisha KMC kukosea. Kwa sababu sometimes wazao kipa ambaye tunamlaumu kwa sababu kafanya mistake, sawa. Anarejeshewa mpira, sasa anataka udake. Inabidi aangalie wapi auanzishe. Unakuta kila sehemu ukitazama watu tayari shakava. Yaani hawakuruhusu wewe, yaani wana roho, yaani wamekuwa na roho mbaya, yaani hawakuruhusu wewe ucheze. Na si tu KMC, tazama hata mechi za nyuma. Unajua kuna wakati hizo mpira ukitaka kukufaidi usiangalie katika roho mbaya. Ukiangalia kiushabiki pia hatuweza kujifunza kitu. Tazama pia kuna roho ya kifootball na kuna roho ya kishabiki. Angalia kifootball. Toka kwenye ngao Yanga wanavyocheza. Yaani wanacheza hivyo wanamfanya mpinzani aonekane kwa mbovu kwenye pitch. Kwa sababu moja yapo wanakimbia kila sehemu, kila unapodunda mpira wapo.
Lakini kumekuwa na utofauti sana ambao umeongelewa siku ya jana. Kwanza anakuambia ni Jumatano, goli 5. Na goli la kwanza limefungwa na kapteni anayevaa jezi namba 5.
Namba 5.
Hilo la kwanza. Na la pili, Ricardo Momo, KMC tangie pande ligi kuu haijawahi kuruhusu zaidi ya magoli 3 dhidi ya Young Africans. Utofauti gani ambao umeifanya Yanga jana kupata magoli zaidi ya 3?
Utofauti kwamba nafikiri nishai kuzungumza na hii Manara TV. Nilisema Yanga hawakurestart. Wamerefresh. Kama nakumbuka vizuri, Yanga hata misimu ule msimu ambao Yanga wa kwanza nafikiri na kuchukua ubingwa, washakufunga KMC goli 2-2. Msimu huu tu ndio wamefunga goli 1-1. Mechi ya kwanza Faisal nakumbuka, na mechi ya pili alifunga Mzinze sijui kitu kama hicho. Ilikuwa mechi ambayo tayari Yanga washatangaza mpaka ubingwa huko. Lakini Yanga timu yao ukitazama, watu wengi wanaweza kaamini Yanga wameanza, Yanga hawakuanza. Na hata mabadiliko ambayo waliofanya, kuna mfano yao Pacome Hayakuwa mahitaji zaidi kwa Yanga. Kama ingekuwa Juma Shabani na Bangala wangekuwa wana maelewano mazuri na klabu yake. Yaani hakuplan kabisa kuibomoa timu yao. Lakini kuna sehemu ilikuwa lazima Yanga waziongezee nguvu. Mfano kama Max Nzengeli ilikuwa lazima aje, Skuru ilikuwa lazima aje, sababu ni position ambazo Yanga tulikuwa tunaziona toka msimu ulioisha kwamba ndio sehemu zenye mapungufu makubwa, nafasi ya pembeni. Na ndio msimu hicho ambacho tulichokifanya. Lakini kwa Pacome na yao, kutokana na wachezaji wao waliokuwa nao kuwa hakuwa na maelewano nao mazuri, ikawa lazima wa repress. Sasa utarepress vipi? Lazima mfano unataka kumwacha Bangala, unataka kumwacha Juma Shabani, ili mashabiki wakuelewe unatakiwa ufanyaje? Ulete zaidi ya. Ndio maana ukitazama toka aje Yao Pacome, hakuna shabiki alio doubt wala mtu shabiki ambaye, yani kifupi toka tuione Yanga, hakuna mshabiki ambaye alimuuliza Juma Shabani, hakuna mshabiki ambaye alimuulizia Bangala. Kwa hiyo umefanya zaidi ya. Kwa hiyo kile ulichokuwa nacho mwaka jana, na yani ulichoonyesha mwaka jana, mwaka huu wamekiongeza zaidi. Yaani ule mfano ule ufundi aliokuwa nao mwalimu Nabi mwaka jana, Gamondi kaja mwaka huu anauongeza.
Matarajio ya mashabiki wa Young Africans ilikuwa ni kumuona Pacome anaanza. Jana ameanza mchezo na wengi wao wameweza kuona kiwango chake. Kwa tathmini yako fupi katika mchezo wa jana, una lipi la kusema?
Kwa Pacome mimi sikuhitaji kumuona jana. Mimi toka nakumbuka kuna mechi moja Yanga wacheza friend game huko Avic Town kule, niliona kwenye clip tu ile mechi yao goli 10 imeshinda. Nilivyomwona tu nikasema huyu jamaa anakuja kuwasaidia Yanga. Kwanza ana akili ya haraka. Yaani anajua nyakati gani na muda gani anajua nyakati hii natakiwa nikae na mpira. Nyakati hii natakiwa nisikae na mpira. Hapa natakiwa, yani akili yake inafanya kazi haraka sana. Na moja ya madhaifu makubwa ya vilabu vyetu, tulikuwa tunakosa watu design kama zile, kuwa yani watu wabunifu. Na si vilabu vyetu, hata Yanga yenyewe ilikuwa moja hapo, tulikuwa tunasema sana kwamba walikuwa hawana watu wengi sana wabunifu. Lakini sasa hivi ukiangalia msimu huu kwamba Yanga sasa hivi ina watu ambao wanaweza yani kwa haraka kukupa matokeo kwa haraka zaidi. Moja hapo Pacome. Jana angalia pasi zake, anajua muda huu hapa siendi, hapa nakwenda, napiga 1 2, hapa natia shimoni, hapa sipigi, hapa napiga. Yani anajua na maamuzi yale. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomuona na jana kama dakika 90 na kwa jinsi kile alichokifanya, maka dakika 90 zake za kwanza na kile alichokifanya dhidi ya KMC, goli alilofunga, inamjengea azidi kujiamini zaidi. Kuna naamini kuna mengi anayo zaidi ya maana zaidi ambayo bado hajaonesha. Unajua mchezaji sometimes anaweza akaja, kuna ule ugeni. Ugeni sometimes kuna vitu vinakufanya uvitie kwenye sanduku kwa kuhofia labda kulaumiwa na wenzio au mwalimu au mashabiki. Kwa hiyo kile unavyozidi kufanya kitu afu kuna watu wanakisupport, inazidi sasa uyatoe mengi zaidi kwenye sanduku lako. Kwa naamini Pacome anaweza kuja kuwa silaha moja hapo kubwa sana kwenye klabu ya Yanga kwa jinsi nilivyomuona.
Kuna kitu ambacho mashabiki bado wanajiuliza, Aziz Ki wapi alikuwa na feli kwa upande wa Profesa Nabi, na Aziz Ki huyu ni kama amezaliwa upya vile chini ya Gamondi?
Labda nikupe niwape watu za ndani leo wafahamu vizuri. Stephane Aziz Ki kilichokuwa kinachomferisha ni starehe. Starehe zilizidi na ndio katika mchezaji ambaye alikuwa anaongoza. Sasa unajua wenyewe wanasema alichelewa kupata pesa. Alivyokuja huku pesa ile, yani pesa ameshika, yani pesa anaikamata. Shamba mzuri wanasema mfano Aziz Ki akisafiri labda wakienda labda mfano South Africa au labda si Mali huko, yeye pocket money yake dola 10,000 mfukoni.
Anatembea nayo.
Ni mchezaji huyo. Na akifika kwenye maduka haya mule ndani airport mule ma perfume mani, yani unajua ni mtu ambaye alikuwa anafanya ile hanasa ile ambayo ilimfanya lazima awe vile. Yani mtu ambaye alikuwa anapenda sana hanasa hanasa. Na football na hanasa ni kitu ambacho haviendani. Ukimwangalia msimu ulioisha na msimu huu, kwamba msimu ulioisha mimi nilishuhudia mechi moja ya Yanga na wale nani wale Marumo wale. Aziz Ki ameingia dakika 10 nipo ndani mule. Unajua kuna mengine waonesha kwenye TV. Tupo ndani mule dakika 10 mpira umetoka nje umesimama hivi, Aziz Ki anashika magoti. Yaani ameingia dakika 10 ameinama hivi ameshika magoti. Inaonyesha kwamba kiasi gani alikuwa hayuko fit. Shamba mzuri. Lakini tazama sasa hivi Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi ukiwa mvivu uchezeshe. Sababu haikuruhusu kusimama mule ndani. Muda wote watu wanakimbia tu. Lakini mwangalie na yeye. Unamuona kwamba na yeye toka mechi na wale jamaa wale Djibouti alianza hiyo mechi na KMC jana Unamuona muda wote naye kushoto yupo, kulia yupo, ndani yupo. Ndio yule Aziz Ki aliyekuwa Seki Musa ndio alikuwa yuko vile.
Alisikika Kibwana Shomari akisema kazini kwake kuna kazi yao yao ya Taula.
Sasa unamuona yule mtu alafu kwanza mpaka avamaliza spidi ile ile. Yaani sometimes unaweza kanaamini hata mpira ukisha anaweza kanalalamika. Mbona muda bado mdogo?
Yaani hujatosha.
Yaani wewe tazame alafu kwanza ni mabeki ambao wanaboa kucheza nao kwa sababu ni beki ambaye yeye kwanza anapenda, yani kwanza anapenda ile 1v1 anaipenda. Na alisema Pep Guardiola, ili uwe bingwa lazima uweze kuwa na beki anaweza yani anaweza 1v1 anaweza kumudu. Yao anaweza ni 1v1 ile kwamba yani winga unjone mimi hapo piti, hiyo anaweza. Pia kwa staili ya Yanga anavyotaka yani timu yao ipress kuanzia juu. Muda wote ana uwezo kwenda kushambulia. Na hata kwa mfano akipanda hivi, akinyima pasi alaumu. Unajua kuna wengine yeye alaumu. Huyo anarudi kufanya wajibu wake. Yaani kila sehemu yupo katika eneo lake.
Kwa hiyo unamuona wapi Kibwana Shomari? Maana yeye mwenyewe alitweet akasema kazini kwake kuna kazi.
Yaani mimi nachomshauri kitu kimoja kwenye mpira, haimaanishi unajua ndio maana unahitaji 30.
Ndio.
Maana yake kuna injury, kuna sometime mwalimu tena akaamka tu akasema okay leo Kibwana cheza. Sifanya kama Kibabage sio jana kapangwa. Jobu si una mechi kama ngapi hivi kule Tanga kule kucheza. Mechi zote. Lakini tulipokuja hapa mechi ya kwanza kabisa na Djibouti alikacheza. Na jana pia akacheza. Kwa hiyo kwenye mpira uwe unajiandaa wewe kama wewe binafsi unajiandaa. Maana yake siku ikatokea ukapata nafasi uoneshe kwamba na mimi nina kitu. Yaani mfanya sasa mwalimu kama vile anafanya Nabi kipindi kile. Nabi watu walimsifu kwamba anabadilisha kikosi. Lakini hapana, kwa sababu tulikuwa na wachezaji walikuwa wanajiandaa. Kwa hiyo alikuwa anaipewa nafasi anaonesha. Sasa mtu akishakuonesha tayari, yani umweke benchi. Kwa hiyo unakuwa unajiamini kwamba nina silaha zangu zaidi. Kama mfano labda uko na silaha zako labda 11, unaona leo nayo 12 nimepata, nayo 13, mara timu nzima inakuwa ni silaha. Kwa sababu ukaamua tu leo yao yao pumzika, Kibwana anacheza. Sababu kuna kombe la FA, kuna kama hivyo Champions League hiyo wakifanikiwa, kuna group stage wataingia mfano, kuna ligi yenyewe ipo hii. Kwa hiyo kuna mashindano matatu yapo. Bibana anatakiwa sio ukate tamaa sasa. Kwa kuwa umeona yao yao, jitu misuli hiyo, jitu balaa, na yeye tena ukasema mimi nalala zangu.
Ndio imeishia hapo.
Na wewe jifue. Alafu ndani ya kujifua pia atakiwa ujifunze pia. Sababu unajua kwanza ame appreciate kwamba kaja mtu ambaye ana kiwango kikubwa. Kwa hiyo appreciate kinafiki tu. Appreciate katika moyo nafsi kwamba mtu mimi amenizidi. Jifunze kupitia yeye. Tazama mazuri yake na madhaifu yake. Na yeye angalia mazuri yako na madhaifu yako, nini uongeze nini upunguze. Kwa hiyo wakati unajifunza sio kichuki, huku na yeye unaendelea kuitafutia nafasi yako, timing yake. Kuna siku tu yao yao nyama cha ukikaa na yeye sasa, naye aandike naye kwa Kifaransa. Wanasemaje kazi kwangu kuna kazi Kifaransa?
À mon boulot il y a des affaires.
Naye akaandike na Kifaransa.
Lakini kwa upande wa pili, upande wa Simba Sports Club, mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba timu yao inashinda lakini hawafurahishwi na mwenendo wa klabu kuanzia uchezaji mpaka magoli yanapatikana. Wapi mwalimu Robertinho hajaanzia vizuri msimu huu?
Unajua timu ni foundation, inaanzia chini jua. Mpira unaanzia chini mara nyingi kwenda juu. Nisema tena narudia tena, ya Simba wamerestart timu yao. Yaani kurestart maana unaanza Yanga amerefresh.
Simba ameristart, Yanga amerifresh.
Unaona vitu tofauti hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unaporestart shefe na ukiangalia unaporestart, cha kwanza kabisa utakaangalia nini ambacho ulichokipoteza.
Ndio.
Simba walipoteza hata ile kuchuma pointi 3 ilikuwa ni mtihani kwao. Si ndio eh? Mataji pia yalipotea kwao. Lakini wamerudisha ngao. Kuna wakati usiangalie kwanza unachezaje. Kuna wakati rudisha kile ambacho ulichokipoteza. Afu baadaye ndo utakuja hata Yanga wakati wanarudi kwanza hapa, hii Yanga tunaisifia ya Nabi ya miaka miwili nyuma. Msimu wa kwanza kwanza hatukusifia Yanga wanacheza vizuri. Tulisifia Yanga wamerejea, wamechukua ngao, wakaanza kuvuna alama 3. Sehemu ambazo zilikuwa ngumu kwa upande wao. Baadaye sasa tukaanza kuona ufundi wa mwalimu. Kwa hiyo hawa wachezaji ni wapya. Bado mwalimu unajua kuipata ile timu hasa. Timu huwezi kuipata hivi hivi. Sababu unajua ukiangalia mwalimu pia alikuwa na first 11 yake ya zamani. Lazima watu waingie taratibu taratibu. Lazima mfumo uadapt kidogo kidogo. Wasije wakachanganyikiwa na mazuri ya Yanga wakaona kama labda inawezekana.
Gamondi pale alichofanya yeye kaja kuweka tu staili yake. Ushafahamu vizuri, yani katia tu mfumo wake. Lakini timu ni ile ile. Tunashafahamu vizuri kina Faridi Musa wale wale, sio kina wale wale. Kwa hiyo ukiangalia upande huko kulia tu ni yao yao tu kabadilika, lakini kule kuna Lomalisa yule ule. Ndani hapa kuna Baka yule ule. Kuna nani Jobu yule ule, Mwamnyeto yule ule, Diarra yule ule. Hapa ukija kuna Aucho, si yule ule. Mudathiri si yule ule. Aziz Ki. Ushafahamu vizuri? Morocco yule ule. Nzengeli labda tuseme aliingia Nzengeli mwanzo labda kidogo ndio huyo. Kwa watu wawili abadilishe timu. Aiza tazama kwa Simba. Kuna watu wengi ambao ni wazuri, yani wapya. Yani wengi ambao ni wazuri msimu uliokuja ni wapya. Na hapa pia wamekuja pia bado hali zao zile za ku update katika mfumo au katika miili yao bado haijakaa sawa. Wanahitaji pia muda. Safa mzuri, kuna Miquissone, unamuonaje? Bado anahitaji pia muda. Kuna Ngoma ukimwangalia, kuna kina Kram wale kuja muumia, kuna kina Onana. Kwa lazima timu yao ijengwe taratibu taratibu. Sasa hivi wanatakiwa tu, yani wanatakiwa wakiangalia kitu kimoja tu. Wakiangalia kama kuvuna alama tatu kwanza. Yaani usijijenge ukiwa unafungwa, she, hiyo ni kazi. Sasa hivi waangalie tu kile wanachokipata walizike nacho. Wavune alama tatu. Unavuna alama tatu pia hata ile hali ya kujiamini huwa inakuja kidogo kidogo. Unashangaa unarudi katika kati yako wa starehe na burudani. Mpira utauona tu, usio na haraka.
Kuna ukweli wowote kwamba wachezaji huwa wanarogana ili kuhakikisha kwamba mwenzako hachezi, wewe unapata nafasi zaidi? Maana ilisikika hii baada ya kumuona Kramo kile kikaribia muda wa mechi, mara anaumwa, mara hajisikii fresh. Ukweli wowote katika hii story kwamba wachezaji lazima amroge mwenzake ili aweze kucheza?
Sio wachezaji, yani maisha ya Kiafrika kijumla.
African life.
Maisha yetu kuanzia kwenye mpira huko mpaka unavyoona maisha ya kawaida.
Mpaka makazini.
Mtu anaamini kumharibu mwenzie ndio kufanikiwa. Yaani aamini kunako, yani mtu aamini kunako upinzani au changamoto. Yeye anaamini kwamba yeye njia sahihi ya kufanya vizuri fulani, mimi nimrekebishe yeye ili ipo. Isha kutokea huko wapi Burkina Faso, mchezaji wa Burkina Faso kaenda national team, kama asubuhi tu ana mwili wake mguu kama mpigo shoti. Mguu tu mko mweusi. Katoka Ulaya huko. Katibiwa nini kapona. Naby Keita analalamika kwa ndugu zake wanamloga, anaumia kila wakati. Adebayor alikuwa na kesi na kwa mifano ndio ujue hao watu wa mpira. Adebayor alikuwa na kesi na ndugu zake kwa ndugu zake wanamfanyia figisu za kumloga, yaani wamharibia mazingira yake. Asamoah Gyan alikuwa na kesi huko, sio kumtoa mtu sio nini sio huko. Kafara sio huko ili awe tajiri. Sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo na hapa nyumbani kwetu haya mambo pia yapo. Haya mambo sio mazuri katika mpira. Kwanza mchezaji yote ambaye anayefanya kumroga mtu, mimi simpendi. Na hata klabu simpende. Tena imfukuze. Kwa maana gani? Kwa sababu unakwenda kupunguza nguvu ya timu. Timu inahitaji nguvu yako wewe na ya mwenzako pia. Sio umeelewa? Sasa wewe unapopunguza nguvu ya mfano leo hii mtu kwa mfano kama Baleke vile, jinsi anavyosaidia Simba kupachika mabao. Uje tupunguzie kasi. Hivi
Wanasema ili yeye acheze.
Wewe cheza. Yaani raha wewe cheza na mwenzio pia acheze. Yaani mshindani katika kazi, mshindani katika majukumu. Nani ambaye atakuwa analeta pointi tatu katika klabu? Hiyo ndio ushindani ulivyo. Alafu kingine katika mpira kuna nafasi 18. Sasa hivi wameongeza sasa hivi nani hiyo FIFA nafikiri. Wanavaa mpaka tu 20 kuna vaa jezi. Hivyo katika 20 zile si upambane kama una uweza. Pambana kama unaweza na uingie katika 20 ile. Leo hii afu kingine wewe angalia tu mfano. Miquissone uzuri wake uko wapi? Tazama Miquissone, tujifunze. Unajua mpira ni jambo ambalo kila siku Mungu anatakiwa kujifunza. Sio mpira, hata maisha ya kawaida unavyoona. Unatakiwa usifunge mlango wa kujifunza. Fungua mlango wa kujifunza. Wanapokuja hawa wageni wanatakiwa tuchukue vitu tujifunze. Mimi nikupe mfano mmoja mzuri tu. Mimi napenda kuongea kwa mifano. Waingereza walikuwa ni ndio wana, yani ni wachezaji wao hata nje hawatoki. Waweza kushangaa nje, aweza Uingereza wote akatoka mchezaji mmoja tu kipindi kile, McManaman peke yake ndio kaipo Spain huko. Ukaja Beckham peke yake huko Spain. Sasa hivi katika sajili ambazo zilizosajiliwa Ulaya kwa bei kubwa ni Uingereza. Na wanaongoza kutakiwa Ulaya ni Uingereza. Harry Kane kaenda Bayern, Bellingham kaenda Madrid. Tazama vizuri, Rice Arsenal kwa bei, kwa pesa kubwa. Yaani waliongozwa kutakiwa katika madirisha ya usajili sasa hivi ni Uingereza, ni wengi kuliko hata Raia wengine. Zamani ilikuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango waliufungua wa kuita wageni na wageni kuja wakafungua mlango wa kujifunza kwa vijana wao. Na maana hii ukimwona Foden unamwona kama David Silva fulani hivi, unampata Foden jinsi alivyo. Kuna mtu anaitwa Palmer, Palmer ukimwangalia unamuona kama Mahrez fulani. Yaani unajifunza kwa hao ambao wanakuja. Sasa sisi hii fursa tumeipata leo hii. Shamba mzuri. Unapokuwa wewe mchezaji labda wa Simba wa Yanga, leo hii wewe namba 10 unagombania labda na Aziz Ki na Pacome, huku labda na Chama, striker na Baleke. Usiwaze kwenda kumtia nini ndumba ili asicheze. Furahi kwanza, wamekuja watu wa kujifunza, kwa sababu sisi kwa bahati mbaya hatukuwa kujifunza mpira sisi toka tulikuwa wadogo. Mtu puna ibuka mchezaji mpira. Kwa hiyo hawa washapata mafunzo ya mpira. Kwa hiyo jifunze vile vitu vile basic vile, na hiki mimi sina hiki inakuwaje hiki ninacho inajua. Mfano mzuri aisha kusemaga Juma Abdul. Alikuwa juu kupiga cross Juma Abdul. Lakini alijifunza cross kupiga kwa nani? Kwa Niyonzima wakati anatua Yanga. Kuja Yanga na muona Niyonzima mpira yake akipiga akabidi amuulize bana bro, mpira unapigaje wewe? Akamuelekeza. Leo hii hata Mkenge atakuwa anajua, japo ipo nyuma kamera. Muulize Tanzania fullback gani anamwaga maji kumshinda Juma Abdul? Hakuna mpaka sasa hivi. Juma Abdul anamwaga maji balaa Juma Abdul. Kwa nini? Alijifunza. Sasa sisi tuna tabia ya kuona kwamba akija mtu mzuri da yake kumkomesha. Yuko mchezaji naambiwa yupo, yani mchezaji unamhifadhi leo. Za ndani nakupeni.
Za ndani hizo.
Yaani na mwenzi wote wanacheza wote 9 na 10 na bado wakanampiga misumari. Jamani.
Anacheza timu gani? Si umehifadhi jina?
Hii za ndani nimekupa.
Za ndani, lakini timu haiwezi kuwa za ndani. Tutajie klabu tu.
Yeye akisikia atajua mwenyewe. Yaani na mwenzi Yaani na mwenzie.
Anaweza kupiga naye mwenyewe misumari. Ndio.
Yeye namba 9 mwenzie namba 10. Si wote mnacheza na bado ampiga misumari. Kisa nini? Kwa nini anang'aa? Sasa huo mpira gani? Atakang'aa yeye.
Na wote mnacheza. Sio kama mmoja anatoka bench.
Wote mnacheza. Hebu jifikirie. Mpira ni uwanja mpana sana.
Ndio.
Wachezaji wetu wa nyumbani tujifunzeni. Wakija wageni tusiwe na panic. Mimi mfano wao napenda mfano kumuona mfano kama Kapombe na Shabalala. Shona bwana. Unaona ile Simba ile ifika pindi ule Shabalala nakumbuka hiyo nakupa. Alikuja Asante Kwasi. Ule Kwasi unaambiwa watu kasema Shabalala tena Kushnei Babuji. Nakumbuka sikio Shabalala wakati anakaa Magomeni wapi pale? Pale maskani Friends Ranger pale. Shabalala yupo ndani amelala hivi. Watu wamekaa maskani kama hivi. Kwasi anakatiza hiyo babu yako roadwork hiyo. Kwasi babu yako tena kinawaka na jasho zinamtoka namna hii. Ikabidi mnene ampigie simu anambia Shabalala uko wapi? Mnene nimepumzika, ambaye fala ni Kwasi anakatiza hapa. Kwasi wa moto hapa anakatiza namna hii kijasho. Hebu amka kapige roadwork huko. Sio unaelewa? Kupitia Kwasi akajifunza kumbe mchezaji kumbe anatakiwa uwe na mazoezi. Shabalala ni mchezaji ambaye anaongoza kufanya mazoezi. Au mengine ya watu, lakini anaongoza kufanya mazoezi. Kwa nini? Alijifunza. Lakini alijifunzaje? Alifungua masikio, aliziba mdomo. Alisikiza watu. Mfano anapita Kwasi, unapigiwa simu, amka kakimbie, na kweli umeamka kweli umechora zako umekimbia.
Ricardo, kwa hapa ndani tumalize na upande wa Azam FC. Mmoja wa mashabiki wa Azam bwana aliniambia na lalama zake kwamba wapi wanafeli, mbona wana kila kitu. Shida iko wapi kwa Azam FC?
Msukumo. Unajua msukumo una sometimes unafanya klabu nayo. Unajua sisi wa Afrika sio professional, tofauti na wazungu. Wazungu wanataka hawana mashabiki, lakini wakajua nini wanachokifanya. Sisi wa Afrika tunataka msukumo kidogo at least. Yaani ile mfano imetokea siku na matokeo mabaya. Yaani mfano hata kama siku mmeshinda lakini mmecheza vibaya bado mnatukana, unajua kuna ile unaonaga vilabu vyetu hapa. Sasa Azam hicho kitu anakikosa cha kwanza. Unajua pesa, si pesa, si nini, sawa unapata nini, lakini kuna wakati pia lazima upate mtu kukusukuma. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, sisi tuangalie sisi wanaume, ukiwa una mahusiano na wakati huna mahusiano. Ukiwa una mahusiano kwanza ukajifanya tu kazi ukaamua tu na kwenda kazi, lakini ukiwa na mahusiano unajua na mtu ndani una yako dada yake za njaa, ndio wazidi kupambana. Ndio Azam wanachokikosa hicho. Yaani msukumo. Yaani mfano leo hii unakuta ukiona mfano kama Simba hapa, si wanashinda, bado watu wanalaumu kwamba wanacheza vibaya. Unaona msukumo we? Kwa Kwa hiyo inafika hiyo salamu kwa wachezaji ile. Lakini Azam wamefungwa na Yanga, umesikia wapi hizo lawama?
Watu wanauliza Konkon anamaliza dirisha dogo.
Anamaliza mchezaji mzuri.
Lakini watu wamekuwa na lalama kidogo, spidi yake ipo bado chini.
Sasa huyo Konko amekuja pale kwanza katika usajili ambao mwisho mwisho umesajiliwa. Hata kwenye nini hakucheza, Mwananchi hajacheza. Na ukiangalia huyu mwalimu ana haraka. Jana ndo kaingia dakika 60 jana naona. Jana ndo kapata dakika 30 zile jana. Lakini muda mwingi anapata dakika 10, 15. Kwa hiyo bado shamba nzuri bado. Alafu mchezaji jua kuonekana, ajue ni bahati sana kuja na kufiti katika mfumo. Mfano wani nikupe mfano mmoja tu. Hata Yanga kati namchukua Mayele. Walimchukua Mayele na Makambo. Mashabiki na waandishi wengi akili yao ilikuwa kwa Makambo, haikuwa kwa Mayele. Na hata Makambo mechi ya kwanza tu ile ya siku ya Mwananchi alipiga bonge moja la bao na wale wa Zambia wale. Lakini kilichomfanya Mayele sasa kuja kuingia katika system baada ya mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kusema kwamba mimi kwa mfumo wangu huyu ananifaa kuliko huyu, akamselect Mayele. Kwanza akamwaminisha wewe ndio nakutaka. Afu second Mayele akaja kufunga goli katika mechi ambayo ni muhimu. Kisha fahamu vizuri ile goli alilofunga goli la ushindi na likapa watu kombe, ikamjengea kujiamini zaidi mpaka unamuona anafanya matokeo. Unajua kuna wakati ukiwa bado ni mgeni, nishakwambia hapa, ile kujiamini pia nako panakuwa si 100%, lakini kile unachokifanya ukiona mashabiki wanakisupport ndio nayo unazidi kufungua uwanja wako wa kujiamini. Jana ameingia kafunga goli, japo ndio hivyo, lakini kafunga goli, ka assist kwa Mudathir. Kwa kile alichokifanya anatakiwa mashabiki wakipokee, yaani watosheke nacho. Unajua unasikia mtu goli gani ile? Hata Mayele ashafunga goli kama lile, kama alishafunga goli kama ile ajabu ajabu, ambaye lekeleke, lakini alikuwa na support, wanatetema kama kawaida. Huyu naye anatakiwa sasa wamsupport. Kafunga goli, ka assist. Kwa hiyo watakiwa wao kwamba kusema yes, let's go, let's go. Shafahamu vizuri, sio tena goli gani lile? Ah, mzito. Hatufanani. Najua kila mtu na aina yake. Na mfano ukiangalia Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi haitaki striker ambaye mpambanaji. Yanga sasa hivi anataka striker ambaye mtumbukizaji. Ndio maana ukimwangalia Musonda sasa hivi unaona kama akisimama unaona kama anapata tabu kwa sababu timu haimruhusu yeye kuwa yupo around muda wote. Timu inamtaka yeye awe fisi pale ndani ya box. Kwa hiyo tuache kwanza system tuiangalie, mpeni mtu space. Mtu apime kwa mechi mbili, mechi tatu. Utayamaliza baadaye utakuwa na aibu. Utasema nisameheni. Unakuwa kama wacha nini watangazaji wa zamani wale, nifunge na hii. Kwenye radio utasikia mtu anakwambia huyu Msuva leo yuko ovyo kabisa, na kama akibaki anaweza kaigharimu timu. Sio kwa nini mwalimu mpaka sasa hivi anashindwa kumtoa. Haya tuangalie. Kwa Juma, kwa Tambwe. Tambwe, Msuva nilisema. Msuva mchezaji wa kuchungwa. Umeona sasa?
Hiyo sauti tayari kinaashiria alikuwa ni mtangazaji.
Huko kaponda, huko hapo hapo kamsifia.
Hapo hapo kamsifia.
Mpira unaki namna hiyo.
Basi nikushukuru sana, lakini swali langu la mwisho ni kwa wapenda soka wa Ulaya ambao wamekuwa wakilalamika kwamba wachezaji wengi sana wameamua kuhamia katika timu falme za Kiarabu. Kipaji kinaondoka kwa sababu ya pesa. Pesa ndo kila kitu sasa hivi kwenye mpira wa Ulaya, ama soka la Ulaya linazidi kupoteza mvuto, na tumeona kabisa watu wanaomba ruhusa kuingiza timu moja kwenye Champions League.
Yaani ukiangalia wachezaji wengi ambao walikwenda kule Uarabuni ni wenye asili ya Kiafrika, asili ya Kiamerika. Wengi ukienda kule. Mtu atasema Ronaldo, Wareno huko ndo asili yao huko Amerika, na angalia maisha ya Cristiano Ronaldo ya kimaskini kabisa. Watu sasa hivi wacheze mpira kwa passion. Hiyo ishapita na wakati. Watu wanacheza mpira sasa hivi kwa maisha. Na nikupe mfano mzuri tu. Wakati Al Ittifaq wanamfuata Henderson, wamemtajia mshahara wa 750,000 kwa wiki. Hiyo ni pound, euro 750,000 kwa wiki. Henderson alipomfuata Klopp, Klopp akamwambia ni maisha yako. Sio, unaelewa vizuri? Ambaye ni maisha yako baba. Mimi wala sina kipingamizi. Na hakuna plan za kuachwa, lakini ni maisha ya mtu. Sasa hivi watu wanaangalia fursa, pesa. Unacheza mpira kutokana na nini? Unacheza mpira kwa sababu ya kugomboa familia yako. Na wengi ambao wanacheza mpira hamna, yani nafikiri ni mchezaji pekee ambaye alikuwa labda tajiri kwa upande labda Brazil alikuwa ni Ricardo Kaka. Ndio kwa familia yake inajiweza. Na mwingine ambaye familia yake labda kwa sasa hivi inajiweza ni huyu nani huyu? Huyu winga huyu kutoka Newcastle.
Maximin yule. Huyo yule familia yake tajiri yule. Yule familia, lakini angalia naye kaifuata pesa aniliu. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wametoka kwenye familia za kimaskini. Na familia za kimaskini ndio ambazo zina vipaji.
Ladha ipotei upande wa Ulaya.
Sasa nao wanatakiwa sasa ndio wajifunze sasa kupitia Waarabu. Labda Waarabu waingizwe kwenye sheria ya financial fair. Unajua Ulaya kunacho kinachofunga ni hicho financial. Kwa maana unatakiwa utumie kile unachokiingiza. Sasa Waarabu wale wanaruhusiwa kutoa popote pale. Yaani hawapo kwenye mfumo huo. Labda FIFA watunge sheria. Ndio at least iweza kuona watu wakabaki Ulaya tena. Sababu Waarabu hawezi kuwapata mapato ya wazungu. Ndio maana hata ukiona mfano leo hii, nilikuwa juzi kwa nalalamika mdogo wangu sana Tosi, anasema mbona Man City hatusajili? Nikamwambia Tosi, una Mwarabu kweli, lakini sheria ya mpira wa Ulaya watakiwa ukitumia kile ambacho unachokiingiza. Yaani mfano kama klabu yako inaingiza bilioni 1, ndio hiyo itumie bilioni 1 kwenye mishahara mpaka kwenye signing. Hautakiwi kutoa kingine nje ya football. Sababu sasa Waarabu wameruhusiwa na hela za mchezo wale. Kwa hiyo hapo sipoangalia washangaa kama hii hali ikienda hivi hivi. Washangaa akabaki Klopp kule, Guardiola peke yao na vitu vidogo. Wote wote wakaenda za Waarabuni.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, ni matumaini yangu kwamba umeenjoy kweli kweli kusikia ladha ya Ricardo Momo kuhusiana na kile ambacho amekigusia kwenye ligi kuu, timu zetu Simba, Azam pamoja na Young Africans, lakini pia katika medali za kimataifa ameweza kugusa machache. Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel ya Manara TV, pia kutufollow kupitia Instagram page ya Manara TV. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera Super Giant Amos anayenifanya ninang'aa huku sura inakataa. Bye bye.